Zima. Kwa nini Simba asitufuatilie sisi? Kwa nini Azam asitufuatilie sisi? Lakini sisi hatuwezi kumfuatilia mtu yoyote. Tunashinda game zetu.
Naomba tumalize na ile hapa. Kipindi unakwenda Rwanda, niliyozungumza nayo ukasema kwamba Simba hatofuzu hatua ya makundi klabu bingwa. Simba ametoa sare ugenini. Bado endelea kushikilia msimamo wako ule kwamba hatofuzu klabu bingwa msimu huu?
Yeah, of course yafuzu, atafungwa 1-0. Yeah, atafungwa 1-0 na mechi itakuwa imeishia hapo. Nafikiri ile mechi itachezwa hapa Chamazi. Simba atafungwa goli 1-0, goli ambalo litawaumiza sana watu wa Simba, lakini ndio uhalisia wa timu yao, ndio uhalisia wa mpira, na siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya kumwona Robertinho Tanzania anaondoka. Watamfukuza, lakini tena Simba atakuwa na mtihani mwingine dhidi ya Al Ahly. Atapoteza nyumbani, atakwenda kupoteza ugenini, shughuli yao itakuwa imeishia hapo, watabaki kugombania ligi ambayo sisi tunaiweza kwa asilimia 100.
Nilizungumza na mashabiki wa Simba wakasema kama vile unaikosea heshima football, yani hautaki kuipa nafasi muda wako kusema kwamba Simba atatolewa klabu bingwa, ni kama dakika 90 umeshamaliza kuzicheza wewe.
Ukuta wa Simba ni kama nyanya iloiva, ukitoboa inatoboka. Si nimeangalia hapa wa Dynamo walikuwa na uoga tu kwenye gemu ya kwanza ile, lakini kwenye gemu ya pili hapa Chamazi huu uwanja tutafanya jambo, Simba asitoboe, na mikakati ya kumwekea vitu vizito tayari imeshakaa sawa sawa. Kwa hiyo anakwenda kuumia. Tayari tushamaliza kwenye gemu ya leo. Kwa hiyo yeye tu aje, uwanja huo hapo.
Uwanja mtafanya jambo, ina maana mtaacha madawa.
Ushafanyiwa jambo, ushafanyiwa jambo. Na nani anafanya hatujui. Mimi nina uhakika, nielewe mimi. Huu uwanja Simba atoboi, atapigwa goli 1-0. Wakina Boko kila shuti nje, kila shuti nje. Hatoboi. Huu uwanja huu ni wa Yanga huu. Yeye akijipendekeza hatoboi. Labda tutafute, wanitafute mimi tukae niwakunjulie, bila kunitafuta wamekwisha.
Mechi ya kesho na Coastal Union nani anashinda? Simba na Coastal.
Beka na Bakari hao, mimi siwezi kutabiri Beka na Bakari.
Beka.
Beka Bakari siwezi kuwatabiria. Wao wajidanganya watakavyojua, lakini sisi ndo tuko juu, hatuangalii. Kwanza mimi sijui hata kama kesho kuna game. Mimi niko najua leo tu ndo kuna game.
Bana.
Yeah, of course.
Wala kila la heri.
Poa.
Kiuhakika Yanga ana uwezo bado wa kutoa ubingwa, na sababu na nyinyi mnaziona, nadhani waandishi, au kuna anayebisha?
Bwana, sasa leo mbona ushindi mwembamba sana?
Ushindi ni ushindi, kinachoangaliwa ni pointi 3.
Ala.
Au wewe ulitaka idadi ya magoli?
Sasa watano wanasema bwana, nyie siku zote mmekutana timu mtani.
Mtani gani? Mtani gani?
Wewe mtani wako hujui.
Mtaje. Mtaje.
Mtani wako hujui.
Maana mji huu mmetuanzia watani wengi.
Ala.
Mtaje ni nani? Dunduka.
Simba.
Dunduka sio mtani wangu. Dunduka ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Sasa yeye kesho anacheza.
Hiyo ni game yake, hata akicheza haituhusu. Sisi tumeshinda. That's it. Tangu tumeanza huu mwaka. Hii ni game ya ngapi Yanga anashinda?
Game ni kama game ya 5 ama ya 6.
Huna uhakika, si ndio? Ni kama game ya 5 au ya 6.
Yanga kwa sababu mechi za kimashindano.
Ehe.
Ni kama game ya 6.
Game ya 6 ameshinda. Zote kashinda.
Na yeye na mechi mbili katika.
Ulikuwa na mashaka na ushindi wa Yanga?
Swali linakuja, kwa nini ushindi ni mwembamba? Watu wanauliza hapo.
Nimekuuliza, nimekwambia ushindi huo mwembamba unaosema wewe kwenye ligi ni kama marathon, si ndio?
Ndio.
Tunachoangalia ni points. Leo Yanga kapata points ngapi?
3.
Ana goli ngapi? Kafungwa.
Hajafungwa.
Kwenye timu ya mpira kinachopaswa nini? Sikushinda. Yanga kashinda brother.
Unadhani wapi kocha Cedric Kaze ambaye alipita kwa msimu uliopita aliweza kuwini takriban dakika 80?
Takriban dakika, sio kweli.
80.
Haijawa takriban dakika 80, sio kweli mwandishi. Labda kama ulikuwa uangalii mpira. Lakini kama ulikuwa unaangalia mpira, Yanga amedominate almost game nzima. Lakini alichokuwa anakifanya Kaze, alijaribu kufanya workout yake nzuri tu, homework yake vizuri. Kacheza mpira, hatukatai. Lakini kikubwa alichokosa ni focus ya kushinda. Kama umeangalia wachezaji wa Namungo walikuwa wanafanya rafu nyingi, wanafanya kila aina ya vurugu. Haikuwa sababu, yani sababu kubwa ambayo tunaweza tukaiongea kwenye mpira, yeye alikuwa amekuja na idea ya kwamba away hajapata point moja. Lakini kwenye mpira unapokuja na matokeo yako kwamba upate point moja au upate point 3, maana yake uzifanyie kazi. Yanga alichokifanya Mwalimu Gamondi aligundua tu kwamba Mudathiri ni sehemu sahihi ya yeye kupata ushindi. Na ndio maana umeona substitute anazoingiza Mwalimu Gamondi most of the time anashinda game.
Baada ya hivi kituo kinachofuata ni dhidi ya Al Merreikh. Safari ni kutafuta hatua makundi. Unaiona nafasi kwa sababu Al Merreikh wao hawana cha kupoteza.
Yanga anashinda. Yanga anashinda bro. Tena Yanga akiwa hapa atashinda nyingi. Nadhani hiyo game itakapokuja tutaonana pia.
Lakini nakuhakikishia Yanga anashinda hiyo game ya Al Merrikh. Yanga anashinda kwa sababu kama tulikuwa ugenini, lakini ukiangalia kuanzia possession, ukiangalia kila kitu, kila skills za kwenye mpira, Yanga alikuwa kadominate. Anaogopa kipi? Alafu yule kinachompoza jezi nyekundu Al Merrikh.
Nani? Kinachompoza?
Jezi nyekundu, zile jezi za madunduka. Sisi tukutana nao wale inakuwa ni hasira. Za madunduka. Madunduka wale wadogo zetu bwana.
Tukutane Chamazi dhidi ya Al Merrikh.
Wala hamna shida bro. Mimi nakwambia ukweli, Yanga anashinda. Yanga anaenda makundi na Yanga anaweza akaqualify kwenda robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa baba wa mpira wa nchi hii ambaye amejitolea sadaka kukomboa mpira wa nchi hii, Young African, kuingilia kati hili jambo, kwa sababu wao ndo baba wa mpira. Mama akifanya ovyo, mtoto akifanya ovyo, ni lazima baba aingilie kati. Unaelewa sijui? Sisi kama baba wa mpira nchi hii tutamwita mama hapa pembeni, tutamwita na mtoto pembeni. Kwa nini nyie mnaingilia makocha, nyie viongozi? Na atashikisha adabu.
Lakini mwalimu, makocha kuondoka kwenye vilabu si swala la kawaida. Kwa nini nyie mzungumzie, wasizungumzie mashabiki wa Singida na kwenye timu yao wao wenyewe, nyie wa Yanga ndo mzungumzie?
Mimi sijazungumzia. Hii ni issue Kisugu alizungumza, si ndio? Yaani Kisugu analaumu watu, ndio mimi nasema hivi, Simba hawana mandate ya kulaumu watu kwa sababu upuzi huo wao ndio nyumbani kwao. Nimetolea kesi hapa, nimetolea kesi ya Nelson Okwa naondoka nazungumza. Nimezungumzia kesi ya Moses Phiri nazungumza pale mwenyewe kuwa Triageni walikuwa na mgogoro na Triageni ambaye kiongozi wa Simba. Kuwa Simba maana yake timu ile inapangwa na viongozi, sio mimi, kwa mujibu wa Nelson Okwa. Kwa hii issue ulikuwepo kuwa mashabiki wa Simba wasilalamike Singida kufanya upuzi, kwa sababu mama Simba ndo alianza, amefacha mtoto. Kuwa sisi kama baba wa mpira nchi hii ni lazima tuingilie kati. Kwa nini upuzi unaendelea?
Kwani ngoja mwalimu nikukatisha hapo kwenye concept ya mama na baba. Kwani kati ya mama na baba nani anayezaa watoto?
Nani? Pardon?
Nani anayezaa watoto hapa?
Sasa wewe unakuja katika nini? Ukija katika biolojia ni mama anazaa watoto. Ukija katika kimungu, mtu wa kwanza ni Adamu ambaye ndio Mungu aliyemuumba. Adamu akatoka kwanza katika Eva katika ubavuni. Unaelewa sio? Kwani Simba si inatoka ubavuni kwa Yanga? Ndio hiyo ndo concept hiyo. Kwa Adamu yake kwa ni Yanga, Simba akawa ni mama ambao ni ao au ni Eva jinsi anavyozungumza.
Kwa hiyo ina maana hawa Singida umewachukulia kwenye concept ya Biblia au ya kidunia kwamba ni watoto?
Kwani nataka nikuulize, concept yoyote ukitaka kuamua, Singida ni watoto. Kuzaliwa kwa matumizi, kwa kucheza mpira bado ni watoto.
Sasa mimi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kwa nini usingesema Yanga ndo mama wa mpira wa nchi kwa sababu siku kadhaa vilabu vingine?
Huwezi kusema mama kwa sababu tunakuja katika uumbaji wa Mungu. Yaani sisi, yani usio ujanja wako unapozungumza hapo. Yaani cha kwanza tukamwaze Mungu, alafu nakuja vitu vingine vya ovyo. Kwa Mungu amekumba wewe kwa mfano wake. Lazima tumshukuru Mungu ambaye yupo duniani. Usiseme mama ambao wewe concept yako ya kidunia. Kama wewe unaamini mambo ya kidunia useme mambo ya Mungu, ni shauri yako. Mimi nikwambia ni Mkristo safi ambao naamini katika Biblia pamoja na Qur'an. Na muamini Mungu.
Ila wewe mwalimu, wewe ni mwalimu kabisa. Unajua ukisema hivi kwamba ukisema Yanga ni mama wa mpira sio vibaya, lakini.
Ukisema Yanga mama mpira unakosea, kwa sababu kama mama yupo na baba yupo, kwa nini umuite baba mama? Yaani kwa kila kawaida baba yupo.